Kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha Liberatus Sabas amesema walipata taarifa kupitia kwa wasamaria wema baada ya kumuona mtuhumiwa huyo akipeleka sehemu ya nyara hizo kwenye ghala hilo, na ameendelea kuwaomba wananchi kutoa ushirikiano dhidi ya wahalifu na watu wanaopora rasilimali za nchi na kuzisafirisha nje ya nchi kiharamu.
Na tayari tuko pamoja hapa katika eneo la tukio tukiwa tunahesabu kuweza kujua nyara hizi, kila nyara ni ya mnyama gani na vile vile thamani yake ni thamani ipi. Na baada hapo tutatoa taarifa rasmi ambayo itaonyesha idadi ya kila nyara na thamani yake.
Akizungumzia tukio hilo, mwakilishi kutoka kikosi cha kuzuia na kupambana na ujangili kanda ya kaskazini Bwana Deodatus Makene amesema baada ya kumhoji mtuhumiwa huyo amedai kuwa na vibali vinavyomruhusu kusafirisha nyara hizo lakini vimepotea, maelezo ambayo Bwana Makene amesema yanaonekana siyo ya kweli. Wananchi na viongozi wa eneo la kata ya Mateves ilikokamatwa shehena hiyo, pamoja na kukiri kuwa wanamfahamu mtuhumiwa huyo kama mkazi wa eneo hilo, wamesema mara nyingi wamekuwa wakiona magari yenye vioo vyeusi maarufu kama tinted yakija katika eneo hilo mara kwa mara.
Na wanapanga kwenye mtaa wangu, lakini mara nyingi sana wanakuwa wanatembea na gari ambalo hawafungui vioo, kwa hiyo huwafahamu. Na tatizo ambalo nililojifunza, watu wengi wanaowapangisha wapangaji wamekuwa hawana ushirikiano na viongozi wa serikali.
Lakini nyinyi mlikuwa mnajua kwamba pengine wewe una habari kwamba yuko katika eneo hili?
Yeye kuwepo hapa na habari hizo, lakini tatizo linakuja pia, muuzaji pia mara nyingi hashirikishi uongozi wa serikali katika masuala kama haya, kwa sababu pia wao wanakuwa pia sio waaminifu.
Kulingana na wingi wa nyara hizo za wanyama karibu wote wanaopatikana hapa nchini, haikuweza kufahamika mara moja idadi yake wala thamani yake, japo kwa mujibu wa Kamanda Sabas na Bwana Makene zinakadiriwa kuwa zaidi ya shilingi bilioni 1. Kukamatwa kwa shehena hii ni matokeo ya ushirikiano wa jeshi la polisi na wadau wengine, ambayo hata hivyo haijajulikana kwamba ilikuwa inasafirishwa kihalali ama ilikuwa inasafirishwa kiharamu. Kutoka katika eneo hili la Mateves lililopo katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, mimi ni Asraji Mvungi wa ITV.